Mtu atakayeanzisha jambo ambalo jambo lile halipo katika dini, jambo hilo atafanyaje? Atarudishiwa jambo hilo. Je, likiwa katika dini anarudishiwa? Lenye kukubaliwa. Umeeleweka? Ni kama mlango unaokuja hapo mbele ambao kwamba unazungumzia babu mansanna, babu fi mansanna sunnatan hasana au sayyi'a, mlango wa mtu ambaye kwamba ataanzisha jambo jema au ataanzisha jambo baya. Ni mlango tunataka usoma ambao unaruhusiwa kuanzisha jambo jema. Meleka, ndio kuna bidaa inaitwa bid'atun hasana, ndio ambao kwamba tunakuja kuisoma kwenye mlango unaofuata. Imeeleweka vizuri? Sasa hebu tutizame sasa bidaa hizi walizozianzisha mawahabi. Bidaa ya kwanza walioanzisha mawahabi kwanza ni bidaa ya genge lao. Bidaa ya genge lao la kiwahabi ilikuwepo? Haikuwepo. Bidaa ya pili walioanzisha mawahabi ni bidaa ya kukufurisha Waislamu. Zama za Mtume kuna Muislamu alikufurishwa? Hakuwepo. Hakuna Muislamu alokufurishwa. Bidaa ya tatu walioanzisha mawahabi ni bidaa ya kuua Waislamu. Wahabi hapigani na mtu asiokuwa Muislamu. Wahabi kazi yake ni kuua Waislamu. Umenielewa? Nenda hata kachambue nani siasa za Middle East pale Mashariki ya Kati. Nenda pale, kuna nchi moja inaitwa Syria. Zamani ilikuwa ikiitwa Shamu. Pale kuna makundi ambayo kwamba yanajidai wao ni watu wa nini? Wa jihadi. Lakini watu wale wa jihadi hawapigani na Israeli, wanaua watoto Gaza, hawapigani na watu gani, bali wanapigana na nini? Waislamu wenzao. Hii ni bidaa ya tatu walioizusha mawahabi. Bidaa ya nne walioizusha mawahabi ni baada ya bidaa ya kuua Waislamu, bidaa ya nne waliozusha mawahabi ni kutukana mashekhe wanawavyuoni. Nakumbuka hata Imamu Shafi alitukanwa. Kuna klipu moja hivi nilishawahi kuionyesha, nikaandika kwa nini mawahabi wanawatukana wanazuoni. Shekhe wa kiwahabi akimtukana Imamu Shafi, Imamu Maliki na Imamu Abu Hanifa. Umenielewa vizuri? Hii ni bidaa tatu. Kama huko kwenu hujasikia muwahabi akitukana shekhe, fatilia. Lakini hata huku wapo, huko kwenu wapo tukana mashekhe. Lakini kadhalika si mashekhe tu, wanatukanwa mpaka wazee, mpaka wazee pia wanatukanwa na hili genge. Umenielewa? Bidaa ya tano, ya tatu ya nne tumesema nini? Kuwatukana wanavyuoni. Bidaa ya tano walioizusha mawahabi ni kutukana maswahaba ridwanullahi alaihi. Mawahabi wamefikia mpaka kuwatukana maswahaba. Si umenielewa? Bidaa ya sita waliozusha mawahabi ni kuzushia uongo Waislamu, kuwazushia uongo Waislamu. Atakwambia mfano, atakuja atakwambia sufi anaabudu kaburi, halafu wewe mwenyewe ukija ukitizama hao masufi hawaabudi nini? Haya, huu uongo wameutoa wapi? Nauzusha. Mfano mwingine atakwambia sufi anaomba maiti. Ukitizama huyo sufi anaomba maiti ni nani? Hakuna. Huu uongo wameutoa wapi? Ni bidaa yao hiyo ya saba ambao kwamba wameizusha mawahabi.
Kuwazushia Waislamu kwamba Waislamu wao kuwabandika uzushi mambo mabaya ambayo kwamba hawakuyafanya, kuwaita kwamba wameyafanya. Hiyo ni kazi, ni bidaa. Bidaa ya nane, bidaa ya nane waliozusha mawahabi ni kuwagawanya Waislamu. Waislamu wasiwe kitu hiki kimoja, Waislamu wasipendane, Waislamu sasa kazi akili kumkichwa kwenye kichwa chako, ima uwachukie Waislamu wenzako kwa ujinga na wehu waliotiwa mawahabi na wazungu. Wazungu wamewatia mawahabi ujinga huo ili wazungu wasipate tabu ya kugombana na nini na Uislamu. Kuwe kuna kirusi kinyesi ambacho kwamba kimetumbukizwa katika Uislamu, nacho ni mawahabi, kije kiwagonganishe Waislamu, Waislamu washindwe tena kwenda mbele. Hiyo ndio kazi ya mawahabi, kuwagombanisha Waislamu. Bidaa ya ngapi hiyo? Ya nane. Bidaa ya tisa waliozusha Waislamu, waliozusha mawahabi ni kupambana na Uislamu usiende mbele. Ndio pale nikapiga mfano, ni mji gani ambao kwamba mawahabi wameingiza Uislamu? Haupo, si ndio eh? Toka lini mawahabi wakashughulika na kusilimisha Waislamu? Hakuna. Hawana taimu na hiyo kazi kusilimisha makafiri, hawana hiyo taimu. Kazi yao ni kuwafata Waislamu waliosilimu na kuwagombanisha na Waislamu wenzao, lakini hawana shughuli kabisa na kumfuata ambaye kwamba amefanyaje, ambaye si Muislamu, kumraghibisha, kumuonyesha tabia nzuri, kumraghibisha akaingia katika Uislamu. Hawana hiyo kazi. Ndio maana utasikia radi kwa kina Mazinge, umenielewa? Kisa kwa nini Mazinge apigwa radi? Kwa sababu hawasilimisha wasiokuwa Waislamu, umenielewa? Radi kwa tablighi. Kwa nini tablighi apigwa radi? Kwa sababu ya kuwalingania Waislamu kuja kuingia wapi? Msikitini. Wengine hawa tablighi wenyewe, wengine hawajitambui haswa, wakawa na mirengo ile ile ya kijinga ya kiwahabi, lakini alhasili tablighi wanafanya kazi kubwa, si watu wa kupigwa radi.